Nikwambie, nisingepoteza muda wangu. Ninayemnena ninamjua, wala sibahatishi. Huyo Yesu yeye ndiyo jemedari wa vita. Nitakwambia, mwanamume akabeba msalaba. Alipobeba msalaba, wakati anatembea, wamama wanamlilia, wanamlilia. Anawaambia, nyinyi wamama msinililie mimi hata kidogo, jililieni nyinyi na watoto wenu, kwa maana mimi najua kilichonileta. Usihangaike kunililia, lilia mtoto wako, lilia baba yako, lilia mama yako, lilia shangazi yako, lilia mtu wako, maana Yesu alimaliza yote, kilichomleta anakijua, wala hakubahatisha. Mwanamume alipoenda Golgotha akaangalia, akasema, enyi mabinti wa Israeli, wajapofanyia mti mbichi namna hii, itakuwaje kwa mti mkavu? Wewe mti mkavu, nisikilize. Yesu hakuwa na dhambi, lakini walimjaribu. Yesu hakuwa na dhambi, lakini mijeledi ilimpiga. Nisikilize, wewe ni nani? Hata leo unakataa neema, utaponea wapi kama hakuna jehanamu? Yesu asingelikuja, Yesu asingelikufa, lakini nakutangazia jehanamu ipo na Mungu na mbingu ipo. Ndio maana Yesu akaja kutafuta na kukomboa kilichopotea. Nisikilize ndugu mtu wa Chogeza, wakati tunakwenda kumaliza. Tukaongelea jana habari, nitakudokezea kidogo ambaye jana hukuwepo. Tukaongelea habari za matajiri na ule Lazaro. Wakati tajiri yuko kwenye mangojeo ya jehanamu, kwenye mateso, anamkuta Lazaro anaenjoy, anapata raha. Yule tajiri anaangalia, anakuta jamaa ameketi kwenye kifua cha Ibrahimu, anamwambia, e baba Ibrahimu, mwambie huyo Lazaro achoge maji kidogo, anidondoshe kidogo, niweze kurudisha ulimi wangu, maana mahali nilipo kuna mateso. Akamwambia, sikiliza mwanangu, hiyo haiwezekani. Hata ukiangalia tulipo tumetenganishwa na shimo, wewe hauwezi kuja na sisi hatuwezi kuja, hivyo haiwezekani. Akasema, basi naomba nisaidie, hebu mtume basi aende ulimwenguni, wako ndugu zangu watano wanatenda dhambi, akawaambie waache dhambi wasije wakaja mahali nilipo. Akawaambia, sikiliza mwanangu, duniani wako wahubiri, duniani wako akina Musa, duniani wako wainjilisti, wako Chogeza, wako Sinai. Hata kama ningetuma malaika, hata wataelewa, hawataelewa, hawataelewa. Nisikilize, listen to me. Nataka nikufungue. Sikiliza, walikuwa wametengwa na shimo, maana alikuwa kwenye mateso ya jehanamu. Mateso ya jehanamu hayahitaji kikombe cha maji, yanahitaji tone tu. Utakufa, utaacha maji, utakufa, utaacha mafriji, utakufa, utaacha.